Mimi Thomas Nkola ni Mkristo, ni Mkristo mtiifu. Baba yangu hakuwa Mkristo bali alikuwa mpagani, mganga wa jadi, lakini alitufundisha amri 10 za Mungu bila kujua kama zimo kwenye maandiko. Nafikiri pia Mungu alimuonyesha amri hizo. Kufuatia kuzishika amri hizo, mimi toka nikiwa mdogo nilipomsikiliza Mheshimiwa Rais akiichambua ripoti ya CAG alifoka sana. Toka niwe mtu mzima sijaona rais akifoka baada ya kukabidhiwa ripoti ya CAG. Ingawa najua tumekuwa na miongo kadhaa watu wanapiga sana na ripoti ya CAG inabainisha, lakini sijawahi kuona mpaka nilipomkuta Mheshimiwa Rais akitoa ripoti ya CAG huku amefura. Mimi kama mzalendo nilichukua jukumu la kufungua kesi baada ya kuona hakuna hatua nyingine iliyofuata. Nilifungua kesi mahakamani Kisutu. Nilitegemea haki itendeke kwa wenzangu wananchi wa kawaida. Nilifanya hivyo kwa kuzingatia katiba yangu kifungu namba 27 mstari wa kwanza na wa pili, ambayo haielekezi kuwa nitasubiri bunge likachakachue haki yangu kama hukumu ilivyosomwa kuwa kesi hiyo ingoje bunge lipitishe maazimio yake kwanza. Wakati nafungua kesi nilipewa moyo sana na Watanzania wenzangu wa kawaida, viongozi wa dini na madiaspora kutoka nje, lakini aliyetoa mchango ni wakili Mwabukusi peke yake ambaye ndiyo alikuwa msimamizi wa kesi iliyofunguliwa kuhusu bandari. Alinitumia mawakili kutoka Mbeya, kutoka kwenye kampuni yake. Alinitumia wakili wawili kuongezea nguvu kutoka kwenye kampuni yake. Nilimuona ni mzalendo wa hali ya juu sana. Baada ya mkataba wa bandari kupelekwa bungeni na baadaye kuleta mzozo nchini, ni Mwabukusi aliyenitafsiria mapungufu nikasababisha kuingia kwenye kundi la kuomba urekebishwe. Na kwa influence yangu nilianza kupata mialiko tofauti mikubwa ya mikutano ya kupinga mkataba wa bandari. Nilihudhuria mikutano ya ndani na nje nikitoa mchango wangu. Nilikuja nikabaini kuna baadhi ya wahusika ambao tulikuwa nao wanapewa fedha ili kuongeza mori ya kupinga, ambapo moja ya wafaidika hao ndio hawa. Kwa heshima na taadhima, namuomba Mheshimiwa Rais afanyie kazi kasoro zilizomo kwenye mkataba kama zinavyoainishwa, ambazo pande mbili wataziona kwamba zimekaa sawa ili maisha yaendelee. Ni kwamba sisi wakulima na wafugaji hatuna tatizo na mkataba huu, isipokuwa tunaomba vifanyiwe kazi marekebisho mapungufu ya mkataba katika kama tunavyoyasikia kutoka sehemu tofauti tofauti. Na tunatambua kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Tunaomba mkataba uzingatie, maana huwa kuna cost of efficient pale bandarini. Ikiangaliwa ikawekwa vizuri kwenye mkataba, yani ile kupanda kwa gharama za utendaji pale ziwekwe vizuri ili tufaidike katika bidhaa tunazotegemea sisi kutoka nje kama wakulima na wafugaji. Kuna pembejeo na vitu vingine kadhalika, hasa wakati wa usafirishaji wa bidhaa zetu kwenda nje. Viongozi wa dini wanaposema kwamba wananchi wamekataa mkataba bila kuonyesha statistics zozote, kwamba nitauliza kwamba walikutana nao wapi wakakataa moja kwa moja na kuwawakilisha kuwasemea kwamba sisi hatutaki mkataba, kwa sababu ninachokijua kwa upande wa wafugaji na wakulima, wao wanasikia mkataba kweli, hawatumii smartphone kwa sababu habari nyingi ziko Kwenye smartphone hakuna mkutano wote ulioitishwa hata makanisani kusema labda nyinyi mnasemaje kuhusu mkataba? Hakuna. Kwa hiyo haya masuala ni ya uongo, wanatengeneza uongo kwa kuzingatia kwamba ni kipato gani kimetokana na watu wa nje.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.